Karibu sana. Leo ni siku nyingine nzuri, tuko hapa katika kipindi hiki ambacho karibia kila siku tunakuwa tuko hapa kwa ajili ya kusikia vingi na kujifunza vingi pia. Leo tumepata bahati, tuko na mzee wetu hapa. Mzee huyu anajishughulisha na uuzaji wa vitabu vya neno la Mungu pamoja na shughuli zake zingine. Lakini mkasa ambao umemkuta yeye ni kwamba kuna mtumishi wa Mungu mmoja, nabii yuko mchungaji, ambaye amemchukua mke wake na amemchukua kihuni kabisa ile, yani sababu ni mke wa ndoa wa mzee hapa, lakini amemchukua akahama na mkoa, kwa hiyo anaishi kule kama mume na mke, alafu pia na mali za mzee hapa. Kwa hiyo nikukaribishe sana usikie, pamoja na watumishi wa Mungu pia waga wana vitu vingi wanavipitia, lakini wako watumishi wa Mungu wahuni pia ambao wana mambo mengi pia. Kwa hiyo karibu sana mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima,
Namshukuru Mungu, safi kabisa.
salama kabisa.
Salama mzee.
Kwa majina unafahamika nani?
Kwa jina naitwa Thomas Madata Rubona, mkazi wa hapa Nyasaka A.
Ndio, ndio.
Niko hapa na watoto 6 na mke wangu ndio aliyeweza kuchukuliwa kwa mazingira ambayo na huyu nabii anajiita manabii Godfrey, wakawa wameondoka na milioni 10 wakaelekea sehemu za Dar es Salaam panaitwa Mbwewe Vodacom.
Sawa, kabla ya huko labda turudi nyuma kidogo. Namna ambavyo umezaliwa wapi, ulikutanaje na mama mpaka kufunga ndoa, mkaanza kuibada mpaka kukutana na hayo mengine yote, ulikutana wapi?
Tumekutana katika sehemu ya hapa Mabatini, karibu na nani Mabatini, kwenye soko la Mabatini.
Hapa hapa, ile Mabatini hapa hapa.
Mabatini pale pale, akiwa na rafiki yangu anaitwa Kazimiri Kitinde. Tumekuwa washirika wa pale AIC Mabatini.
Ndio.
Baada ya kukutana na huyu mke wangu huyu, basi Mungu akatujalia tukapatana naye, Mungu akatufanikisha, tukawa tumekuwa kwamba tufunge ndoa.
Sawa.
Mungu akawa ametufanikisha kwa hilo.
Ambako ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2005.
Ndoa imefungwa 2005.
2005 ndio.
Sawa. Ehe, tuendelee baada ya hapo, baada ya kufunga ndoa na maisha mengine.
Baada ya kufunga ndoa tumeendelea na maisha mazuri, tukawa tumeingia kwenye kanisa moja katika kumwabudu Mungu, inaitwa kanisa moja la Nabii Marisa.
Sawa.
Tumeendelea pale kufanya kazi ya Mungu pale kama washirika. Tumeendelea, yeye mke wangu akiwa anajihusisha na kazi ya uimbaji
Kanisani.
kanisani pale. Ameendelea pale vizuri tu, na mimi nikiwa na huduma ya hapo. Basi baadaye tukawa mke wangu akafunguliwa nini hapa nyumbani kwangu kituo cha nyumba kwa nyumba kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu.
Sawa.
Tumeendelea hivyo, tumekaa. Baadaye tukatoka tukaenda kanisa moja la mliko maeneo ya nani Busweru, ilikuwa linaitwa kanisa la hawa wa nani hawa NPC.
NPC.
Tukatoka, ilikuwa inaitwa Calvary.
Sawa.
Kutoka pale kaenda kwa kanisa moja maeneo ya huko Oili, Stati
Okay, State Oil.
Oili huko nani Buhongwa.
Sawa.
Tumeendelea huko tukasali. Baadaye tumekaa katika kukaa, ikawa tunashiriki katika kanisa moja la pale kwa moja. Basi tumeendelea pale, mke wangu akiwa na shughuli za kufundisha watoto, ameendelea hapo, mimi nilikuwa mhudumu pale katika kanisani hapo kwa wote watumishi wa Mungu pale kanisani.
Kanisani. Kwa hiyo wote ni watumishi kanisani. Sawa.
Nimeendelea pale, baadaye sasa ndio akawa ana pikipiki anakuja hapa nyumbani.
Nani?
Huyo Godfrey, huyo nabii anakuja hapa nyumbani, anamchukua mke wangu, anaenda kwa ajili na mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu, kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya huduma, akijua kwamba ni watumishi wa Mungu tu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mm. Mm.
Basi nikawa sijui hata mashaka yoyote hamna, kwa katika amani tu.
Ndio. Sawa.
Basi nimeendelea, mke wangu alikuwa anaendelea na kazi ya watoto pale, anafundisha huku akiimba na kwaya.
Mm.
Tumeendelea tu kufanya kazi ya Mungu vizuri tu kwa huyo mtumishi.
Sawa.
Basi mwisho wa siku sasa ndiyo hali ikatokea kwamba huyu Godfrey amekuja hapa nyumbani akamshawishi mke wangu na mimi akaniambia kwamba sasa kuna sehemu moja kuna mashamba ya kununua, inatakiwa kama pesa ipo umwambie mume wako au yeye mwenyewe ainuke twende, au wewe muangalie nyinyi nafasi zenu.
Mm. Ndio. Mm.
Basi nikawa nimechukua jukumu la kwamba basi nendeni mkafanya mkachukua weko mashamba. Basi wakawa wameenda, ila wakawa wameshachukua kama milioni 10 ili kwa ajili ya kwenda kununua hayo mashamba, kufanya maandalizi.
Mm. Ehe. Mm.
Basi
Mashamba yalikuwa ni kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya
Mifugo ya nani?
mifugo yangu mimi nilikuwa na mifugo hapa nyumbani.
Wewe. Aha.
Ndio.
Ehe.
Baada ya kuwa na mifugo hapa nyumbani,
Kwa hiyo mifugo ilikuwa ihamishwe kutoka hapa iende sehemu nyingine.
iende sehemu nyingine ambayo ni sehemu ya Mbwewe Vodacom,
Ambako ni wapi? Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ehe.
Basi wamekuwa na miradi kule. Sasa katika miradi yao wameifanya, mwisho wa siku sasa mtoto naye akasema ngoja niende kule.
Mm.
Aliondoka na watoto 4, huyo mke wangu, huyo mama,
Ah, mama. Mm. Kwa aliongozana pamoja na huyo mchungaji huyo.
waliongozana na huyo mchungaji.
Ah, sawa.
Walipoongozana wakaenda, basi na mtoto naye akawa ameenda kule, wako pamoja.
Mm. Mm.
Basi mpaka sasa watoto anao huko.
Mhm.
Baadaye nimeendelea nikapata taarifa sasa hizi za huyu mtoto wa form 3 anaitwa Jacqueline Thomas, ndiye akanipa taarifa kwamba baba, nikwambie kitu, kuna huyu mchungaji anaruhusiwa kulala chumba kimoja na mama.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ehe.
Nikamwambia hapana. Mtoto akaniambia usije ukamwambia nani?
Mm.
Mama.
Ndio.
Nasema sawa. Nikawa nimetulia, nimeendelea kutulia hapa, nikaona kwamba niwe mwepesi wa kusikia kulingana na neno la Mungu linavyosema, wewe mwepesi wa kusikia, sio mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Mm. Sawa.
Nikatulia.
Mm.
Baada ya kutulia pale, basi ikabidi sasa nifanye utafiti kwamba nitafanya nini.
Sawa.
Basi kulingana na neno linalosema kwamba tena tujitahidi kutulia na kutenda shughuli zetu kwa kadiri Mungu anavyotujalia. Nikawa nimetulia.
Mm.
Kutulia hapa nikabidi kwamba nifanye njia gani, niende au vipi? Nikawa nimetuma mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa, yuko huko Dar es Salaam, anaitwa Nkonoki, Kennedy Nkonoki.
Mm. Ndio.
Akawa ameenda kule wa upande wa mjomba wa mke wangu.
Mm. Ndio.
Ameenda kule, amefanya kuangalia, akakuta taarifa kwamba wamenunua mashamba eka 10.
Ndio.
Anamuuliza, sasa umenunua mashamba eka 10 hizi, umeandika jina la nani? Akasema haya mashamba tumeyagawana, wamejigawanyisha, eka 5 za mwana za huyo mchungaji Godfrey, eka 5 za nani?
Mm. Mm.
Zake. Akamuuliza, sasa wewe unagawanya hii mali ni ya mme wako, utagawanaje? Kwa nini kuwashirikisha hata wanani wa dogo zako wako hapa Dar es Salaam, ili waweze kujua mipaka?
Mm. Ndio.
Kesho na kesho kutwa kunaweza kutokea, unaweza ukadhulumiwa, lazima ungetoa taarifa.
Mm. Mm.
Basi mjomba akawa ameondoka, akarudi akanipa hizo taarifa, akasema sasa naweza utajua wewe utakachoweza kukifanya. Basi nikatulia hapa nyumbani.
Ndio.
Basi kutulia hapa nyumbani ikabidi kwamba nichukue hali ya Kutoa taarifa katika serikali ili waweze kunisaidia, lakini ikawa nimechukua taratibu ambazo zinazotakiwa kisheria, nimezifuatilia katika kisheria, lakini mpaka nikawa nimefika kule kwenye kituo kimoja kinaitwa Mbwewe.
Ndio. Sawa.
Mkuu wa kituo wakaenda wakawakamata. Baada ya kuwakamata, basi ikabidi mkuu wa kituo akatoa tamko la kwamba yeye hawezi kuifanya hiyo kazi, cha msingi afanyeje? Niende mahakamani au niende wapi? Ni meza ya jinsia.
Sawa.
Sasa nilipofanyiwa kitu kama hicho, hawa wakawa wameachiwa. Sasa nilishangaa wamewaachia, wakaniambia niende mahakamani. Alafu sasa nikaende meza ya jinsia, nifanyeje? Nikaona haki haitendwi, sijatendewa haki.
Ndio.
Nikawa nimerudi. Ilikuwa tarehe mwezi wa 9 mwaka jana 2010, 2022.
22.
Nikawa nimerudi, nimekaa nikajiuliza sasa, nikasema Mungu anisaidie tu, anipe amani. Basi kama Sulemani aliomba hekima, mimi naomba amani tu iweze kunisaidia, kwa sababu amani itanisaidia, itaniongoza nitafanya nini.
Sawa.
Ndio nimekaa katika amani hiyo, nikasema niachie mahakama ya mbinguni ifanye kazi, maana mimi nimeshindwa, kila nikifanya hiki nashindwa, kila nikifanya hivi hamna. Nikasema kuna nini sasa? Basi mpaka sasa nina watoto watatu, ninao hapa alioacha wengine. Sasa ninao, ninahangaika, nakuwa naenda nyumbani, kazini, narudi, nawapikia, narudi. Basi niko katika hali hiyo ya shida tu, yani basi namshukuru Mungu kwa kweli ananitia nguvu kwa ajili ya ile amani.
Sawa. Ni tangu ameondoka ni muda gani mpaka sasa?
Ameondoka tarehe 25 mwezi wa 5 2020.
2020.
Ndio.
Na kuondoka kulikuwa ni kawaida tu kwamba kuna kazi tu inaenda kufanyika nyingine labda ya utumishi.
Ilikuwa ameenda kufanya kazi ya utumishi. Na kule hata wameenda kule wamefungua kanisa. Sasa wanaendesha hiyo kanisa. Sasa najiuliza hiyo kanisa gani kama linakuwa ni kama udanganyifu? Tunafundishwa maadili gani ya kuweza kufanya kitendo kama hicho kwa huyu mtu?
Kwa kanisa amefungua yule mchungaji
Amefungua huyo mchungaji hapo hapo nyumbani hapo, na mama wote wako pamoja pale.
na mama. Sasa mama anakuwa na nafasi gani pale?
Yeye kama ni mama mchungaji, yule naye ni nabii mchungaji, ndio wako pale.
Na jumla ya watoto mliozaa ni wangapi?
Watoto tumezaa naye watoto 6, na nilipoenda kule, wakati nimeenda huko kwenye kituo nikakuta amezaa na mtoto mmoja,
Ana mtoto mwingine amezaa na mchungaji.
amezaa na mtoto mwingine. Nikakuta siku ile wanamshika pale kituoni kutoka kule nyumbani, nikakuta tena ana mimba. Mkuu wa kituo ananiambia hii ni mimba yako, hii ni mimba yako. Sasa nikamwambia mimba yako, mimi niko Mwanza. Sasa mimba yangu inakuwaje?
Kwa alishazaa alafu ana mimba nyingine
Mimba ana mimba nyingine. Na nimepewa taarifa kwamba aliniambia amenificha na amezaa mtoto mwezi wa pili mwaka huu, ambaye mimba niliyoenda kuiona.
mwaka huu. Ile ambayo uliona ina mimba ile. I say. Kipindi kile wakati wanatoka, wewe ndio ulitoa fedha ile milioni 10.
Mimi ndio niliyotoa pesa, ndio niliuza hiyo mifugo, basi ndio wakaondoka kwenda huko.
Ndio uliuza mifugo ika. Okay.
Ndio, ndio,
Sawa. Kwa hiyo sasa ina maana yule mtumishi huko anaishi na mke wa mtu.
ndio,
Anaishi na mke wa mtu kwa sababu hawajafunga ndoa.
ndio.
Na wewe umefunga ndoa na yule mama na vyeti viko hapa.
Na vyeti ninavyo hapa.
Sawa.
Ndio,
Hivi ni vyeti. Kwa kama unaweza ukaona hapa, labda uwaoneshe watu waweze kuona, kwa sababu kwenye masuala ya ndoa maana lazima kuwe kuna uthibitisho. Uthibitisho ni hivi vyeti. Viko viwili hapa. Vinatokaga viwili viwili eh?
ndio,
Sawa, kimoja anakaa nacho mwanamke, kimoja anakaa nacho mwanaume.
ndio,
Ila mama aliviacha vyote.
vyote,
Sawa. Kuna picha lakini picha hatuwezi kuonesha.
ndio,
Nafikiri ni picha tu ya mzee pamoja yuko na mama hapo, sawa.
ndio.
Hivi vingine ni nini?
Ni nani Arabi ambayo nilioenda nayo huko kwenye kituo cha Mbwewe kule, ili kwamba
Ni Arabi. Zoom kidogo basi.
serikali nisaidie, lakini sikutendewa haki, nikawa nimerudi.
Ukawa umerudi. Sawa. Kwa hiyo ni sasa ni swala gumu. Ni swala gumu kweli yani. Yaani unajua ukiwa kama kwa watoto wengine wapo kule.
Watoto wengine wako kule, watoto anaambia kwamba anakaa nao tu, anasema wamekaa tu, yani unashindwa hata kumuelewa.
Anawambiaje sasa watoto?
Ana ameshajiwekea, ameshajihesabia haki, hashituki, yana hana hata ile hofu ya Mungu. Yani nimeshindwa hata kumuelewa, sijui ana ratiba gani amekusudia moyoni mwake.
Sawa. Sasa kwa mfano katika juhudi zote hizi ambazo ulikuwa unazifanya, ikiwa ni pamoja na kwenda kwenye kituo cha polisi, wapi, ilikuwa nini matamanio yako?
Mimi ilikuwa matamanio yangu kwamba arudi, lakini imefikia hatua nimejaribu kujitahidi kumrejesha kulingana na neno la Mungu, kuwahusisha hata jamii ya kifamilia, lakini sijaona tokeo lolote, labda ushirikiano hamna, hata maamuzi yoyote. Alikuwepo kaka yake mmoja anaitwa Pasco, ni mtumishi wa Mungu, anasambazaga anachapisha vitabu vya sasa. Aliwekewa kama, maana baba yake alifariki, aliwekewa kama msimamizi wa familia.
Ndio.
Matokeo yake naye huyo Pasco na yeye hamna hata mwelekeo. Kuna mchungaji mmoja ambaye anaitwa Mahene ambaye alikuwa ndio mshirika wake wa huyo mke wangu. Nimejaribu kumshirikisha, lakini katika hao nimejaribu kuelezea, lakini sijapata jibu lolote. Nimeshindwa hata kuelewa. Sasa watumishi wa Mungu wanashindwa kuweza kusaidia ambao niliokuwa katika matatizo kama hayo. Na sisi ndio tunakimbilia kwamba tumkimbilie Mungu aweze kutusaidia, hakuna kimbilio nyingine. Na wale ndio inatakiwa kwamba tu wasikilize wanaotufundisha maneno ya Mungu.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Na ndugu zake ulijaribu kuwashirikisha?
Ndugu zake nimewashirikisha, lakini sijapata jibu. Hamna hata chochote kinachoweza kufanyika.
Mnaongeaga kwenye simu hata mara moja moja kumtafuta?
Yaani tunajitahidi kumtafuta, lakini hamna jibu, sijalipata lolote ile, yaani kimya. Mpaka yeye mke wangu anakuwa anasema, anaongea na mama yake anasema, mimi maamuzi niisha yachukua mimi mwenyewe, mimi mpaka mimi mwenyewe niamue, amue yeye mke wangu. Sasa nikasema shetani gani amemshikilia mpaka hatua hiyo?
Na mna watoto 6.
Na tuna watoto 6, mtoto mwingine anao huko, watoto wengine nahangaika nao hapa nyumbani. Mtoto mwingine ameenda tena kwa bibi yake, yuko pale Nyambiti. Yaani watoto amewajengea, yani nashindwa hata kuelewa watoto wameweka kwenye msingi gani. Na neno la Mungu linatuambia kwamba mtu wa nyumbani asiyewajali wa nyumbani ni mbaya, ni mbaya, anafanana mtu asiyeamini.
Yeah.
Sasa nimeshindwa hata kuelewa kuna nini, sijui shetani gani, ni nani aliyemloga
Yule nani yeye anasemaje? Huyo mtu ambaye yuko naye.
huyo. Hajasema chochote tangia nitoke kule mwaka jana, na aliambiwa na mkuu wa kituo kwamba wewe hata unachofanya hicho utaendelea kumzalishia watoto. Sasa wewe kwa nini usifanye juhudi mtoto huyu mke wako kamrudisha? Lakini tangia nitoke kule sijaona hata simu wala kuongea naye wala hata kushituka kusema vipi haya, labda kuomba msamaha nini, kimya mpaka wa leo sijaona hata tukio lolote.
Akirudi unampokea?
Nani mke wangu?
Eh.
Mke wangu akirudi niko tayari kumpokea. Ndio.
Sawa. Sasa labda sasa hivi kitu gani labda sababu watu wanakutazama hapa, tumefanya kipindi ambao wako mbalimbali, wako watu wenye mamlaka, wako watumishi wakubwa wa kweli wa Mungu, achana na hao wengine ambao kama hao ambao labda ilitokea kwako huyo bwana akafanya kitu cha namna hiyo.
Ndio. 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 Ndio.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukakiomba labda kwenye jamii au kwa watu?
Mimi nilichokuwa ninaomba ili nitaka nipate msaada tu Kitu ninachohitaji kwamba niweze kupata haki zangu ambazo zilizoenda kuchukuliwa, maana zimechukuliwa mali hapa kama milioni 10 na mabanda yako wazi na mali zote wamejimilikisha, wako huko Dar es Salaam Mbwewe.
Ndio.
Sasa ni kwa na watoto wangu wako Mbwewe Vodacom.
Ni Mbwewe au Mbweni?
Kuna nani Mbwewe Vodacom ndio.
Ah, sawa. Unasema inaitwa Mbwewe. Sawa. Ehe.
Sasa nilikuwa nahitaji kwamba mke wangu arudi, mali zangu zirudi, walizojimilikisha na watoto wangu warudi. Sasa nimejaribu kufanya kila jitihada, imeshindikana, maana hata upande wa huyo nabii, huyo mchungaji, mke wake amejaribu kufanya kupeleka wapelelezi kule.
Mke wa nani?
Mke wa huyu Godfrey ana mke mwingine, mke wake aliyefunga naye ndoa amemtelekeza na watoto watatu.
Ah, na mke mwingine? Eh. Kumbe alikuwa na ndoa nyingine.
Alikuwa na ndoa nyingine.
Aha.
Basi sasa amejaribu kufanya kufight kwamba watamsaidia ustawi wa jamii, wanasheria wameenda kule wakahongwa pesa. Matokeo yake nikawa napewa taarifa kwamba hii swala bwana hata chochote, anampigia mke wake simu, chochote mtakachokifanya muwezi kufanya chochote. Kila akifanya jitihada hata mke wake kwanza kufuatilia nini ili ametelekezwa na watoto, hamna kitu chochote kinachofanyika. Kwa hiyo hao wanasheria wameenda kule kufight ili swala, lakini wakawa wamewahonga pesa, basi hakuna msaada wote unaoweza kufanyika. Sasa na mimi nilikuwa nahitaji kama mimi nilivyoomba kwamba niweze kupata hiyo haki yangu, hao watoto, mke wangu na mali ambazo wamejimilikisha huko, maana sasa hivi sina hata mabanda yote hayana hata chochote. Nilikuwa mfugaji hapa wa kuku, nguruwe, mali zote yani zimehamishika ziko kule.
Ah.
Sasa jinsi ya kuweza kuzipata nilikuwa nahitaji tu nipate msaada unaweza kufanyika.
Sawa.
Ndio
Sawa. Kwa hiyo mtumishi hapa ndo nyumbani eh?
hapa ndio nyumbani, ndio nyumbani kwangu hapa, ndio nilivyoacha na huyo mke wangu hapa, ndio nyumbani.
Ndio. Eh.
Kaacha nyumba yake, watoto, mabanda ndio hivyo, wakawa sina chochote hapa, vitu vyote vimehamishika huko.
Mabanda he, sogea kwenye mabanda hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni ya nini na nini haya?
Mabanda haya yalikuwa mabanda ya nguruwe,
Yalikuwa mabanda ya nguruwe.
mabanda ya nguruwe
Aha.
ndio nilikuwa na fugia nguruwe hapa. Haya ndio mabanda ya nguruwe haya.
Ah, sawa.
Haya yamekuonyesha kuwa magofi,
Ah.
ndio nguruwe wote hamna,
Nguruwe wote hamna. Aha.
hamna kabisa, shabaki mapagale tu, mali zote zishaenda huko Mbwewe Vodacom.
Eh.
Hata serikali ikienda kule kuona atakuta nguruwe, atakuta mabanda ya kuku
Eh. Anafuga kule?
viko kule
Ah, wanafuga kumbe. Kwa hiyo ni kama wamehamisha fulani.
kama wamehamisha, kama wamehamisha kabisa na wamejimilikisha.
Eh. Aha.
Na huyo mke wangu huko na huyo mchungaji anajiita mchungaji nabii. Mabanda yote haya hayana kitu.
Ah.
Basi ndio hali kama hiyo,
Aha.
ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna nguruwe na kingine?
Kote kulikuwa na nguruwe, yote yalikuwa yamejaa nguruwe yote haya mabanda yote, mabanda yote yalikuwa na nguruwe, yameshakuwa magofi tu, ndio
Yote. Ah, sawa. Eh. Ah.
yote yalikuwa na nguruwe yote haya mabanda. Sehemu nyingine ya mabanda kulikuwa na bata.
Bata walikuwepo pia.
Bata humu walikuwemo 30 humu, bata humu walikuwa wanakaa bata humu, ndio walikuwa wanakaa mabata humu,
Eh. Ah.
ndio.
Sawa.
Na huku tena kulikuwa na sehemu ya kuku.
Sehemu nyingine.
Sehemu hii banda hili lilikuwa la kuku, hamna kitu chochote.
Eh.
Kwa na mabanda humu ya kuku, kwa na kuku 50, zote hamna kila kitu, yote kila kitu cha
Zote.
Ni kama umefilisika.
Ni yani kama nimeshafilisika, sio kwamba ni kama nimefilisika kabisa, kila kitu hamna kitu. Vitu vyote viko huko Mbwewe Vodacom, wameshajimilikisha.
Mchungaji amekufilisi.
Mchungaji amenifilisi.
I see.
Alikuwa kama kondoo, kumbe mbwa mwitu mkali. Kasema ndio,
Basi sawa. Namba yako nitaiweka kwenye screen hapa. Kwa hiyo wewe ambao unatazama namba ambazo utaziona kwenye screen ndio namba za mtumishi hapa.
ndio,
Sasa mzee wangu, baada ya yote hayo kutokea, ulivunjika kidogo imani?
ndio, ndio. Imani ilivunjika, nikasema sasa kama ningekuwa mtu wa mataifa ningekuwa hali labda nisingekuwepo hapa duniani, lakini Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie, nipe nguvu ya kustahimili kama Ayubu alistahimili majaribu, mitego, mateso.
Ndio.
Yesu mwenyewe aliweza kuzihakiwa kama Yuda wakamzihaki. Yesu akaenda anasema kwamba alikuwa pamoja, lakini nimemshukuru Mungu amenisaidia, lakini nimekuwa na shida sana, nilikuwa na maumivu sana, mpaka sasa nina maumivu sana, nashindwa ni jinsi gani, lakini Mungu ananitia nguvu, ananiwezesha.
Ndio.
Na asingekuwa huyu Mungu sijui ningekuwa wapi.
Sawa.
Naendelea kumshukuru tu Mungu. Niko kwenye majonzi na masikitiko makubwa kwa hali niliyoweza kuipata.
Kusali una ibada unafanya wapi?
Ibada ninafanyia hapa Nyasaka Ufunuo hapa. Ndio, ndio.
Sawa. Basi sawa, watu wa Mungu, nafikiri sehemu yote ulipo pale, mzee kama huyu amezungumza jambo kama hili na serikali ipo, kwa hiyo nafikiri watu wa serikali mnajua cha kufanya. Namba zake hizi hapo, mzee muwasiliane ili muweze kumsaidia, kwa sababu serikali tulionayo ni serikali sikivu na tulivu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia. Kwa hiyo najua kuna jambo litafanyika hapa na kila kitu kitakuwa sawa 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 na mapenzi au matarajio ya mzee hapa.